Ni mkubwa ambaye sote tutatakiwa tupate neno lake walau ipatikane faraja kwenye msiba huu mzito wa leo. Kama sina mimi ulimi wa kuzungumza ni nani mpaka nimesimama, na hakika sijasimama kwa matakwa yangu, isipokuwa ni amri yake yeye shekhe letu, walau niweze kutanguliza maneno haya kisha utaratibu mchache ufuatwe. Na kutokana na muda, ninayezungumza ni msaidizi binafsi na mwanafunzi wa Alhabibi Sheikh Dr. Alhadi Musa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Hivyo kwa makamu yangu, kilima changu mimi kinaishia hapa. Nitamwomba kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, yeye atoe taarifa fupi kuhusiana na ugeni huu kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani, walau utambulisho kwa muhtasari. Kisha yeye pia ndiye atakayemkaribisha makamu mwenyekiti, ambaye makamu mwenyekiti atatupa mwongozo wa hadhara yetu kwa ufupi mahala palipobakia. Kisha yeye amkaribishe mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ili tupate kilima chake, na baada ya yeye kuzungumza utaratibu uliobaki utafuata. Kwa heshima taadhima, Alimu al-Allama Fadilatu Sheikh Yasin Masenga, karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi'u mazida. Thumma salatu wa salamu ala habibi al-Mustafa Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha katika jambo hili adhimu, jambo tukufu. Ni miongoni mwa majambo ambayo kwa namna moja ama nyingine hayazoeleki, lakini vile itakavyokuwa ni lazima tuzoee katika wakati mfupi, tukishasahau tunaendelea na majambo mengine. Lakini kwa mkutano huu, namna tulivyokutana, ni mara chache sana kukutana katika majlisi kama hizi, lakini pale tunapokutana ni vyema tukawa na viongozi wakubwa kama hawa katika taasisi zetu, wakatuwaidhi, wakatuambia, ili mioyo yetu ipate kuwa hai. Wanasema maneno dhakiri nasa bilulumi litahya, siku zote unatakiwa ukae na watu wenye elimu kwa ajili ya kukumbushana mambo ya elimu, ili uwe hai kupitia nafsi yako. Ili moyo uwe hai, lazima ukae na watu wenye elimu kama hao. Sasa nafasi niliyopewa ni ndogo. Mimi ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa majina yangu naitwa Sheikh Yasin Said Masenga Ruhoya Kania Nguzo Beobeo Mgawanyago. Lakini msafara mzima ambao nao kupitia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT Taifa pamoja na viunga vyake, mimi nifanye utambulisho mfupi tu wa haraka, kisha baadaye nitamsimamisha makamu mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Muhammad Abdallah Mawinda ambaye ni kaka wa marehemu na ndio mwenyeji wetu hapa. Yeye moja kwa moja kiprotokol atatukaribishia mwenyekiti wetu taifa na atazungumza kwa wakati huo, lakini niseme tu utambulisho mfupi. Na watu wa JMAT ngazi mbalimbali, lakini kwanza kabisa nianze kule chini kabisa. Kiprotokol na wajumbe mbalimbali kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT wilaya mbalimbali. Msiba ni mkubwa, tumefikiwa na viongozi wa wilaya. Kwanza tunaye mwenyekiti wa JMAT Taifa, mwenyekiti wa JMAT katika hii wilaya ambayo tumeikaa, wilaya ya Temeke, yupo Sheikh Shaweji Mnonope, Mama upunge mikono watu wakuone kwamba wewe ndio mwenyekiti wao wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani katika wilaya hii ya Temeke. Lakini pia amani kwanza.
Tanzania ni yetu.
Hii salamu wanaitoa ndio salamu ya jumuiya yetu, huwa tunasema Tanzania yetu, kisha tunaitikia amani kwanza. Lakini pia naye mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, msiba umehudhuriwa na watu kutoka maeneo mbalimbali, ndugu yetu mzee wetu Sheikh Majaliwa Kauto, usimame upunge mikono.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Lakini pia nirudi sasa katika ngazi zinazofuata za juu kidogo, nipande naye mjumbe wa kamati ya utendaji ya mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Ugeana, usalimie hadhira tuliokuwa nayo, tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini pia naye mjumbe wa idara ya dini. Jumuiya yetu ina idara mbalimbali, lakini katika moja ya idara tunayo idara ya mambo ya dini. Mheshimiwa pia huyu shemeji yangu Sheikh Satari Mkonga, lakini naye pia ni katibu wa BAKWATA katika kata ya Mabibo. Huyu bwana kutoka Mabibo kuja kuzika msiba huu. Mheshimiwa mjumbe, usimame tafadhali usalimie hii hadhira.
Salamu alaikum.
Lakini pia Khalifa Idi Mbaraka, huyu ni mjumbe katika kamati ya utendaji ya mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Lakini pia naye bosi wangu mzito naye pia katika upande mwingine, mimi nimezaliwa kuwa katibu, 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 katibu. Mimi ni katibu wa BAKWATA wilaya ya Ubungo na ni katibu wa JUWAKUTA, jumuiya ya walimu wanaosomesha Qur'an Tanzania bara, vyuoni, mashuleni. Lakini pia ndio katibu wa JMAT mkoa huu wa Dar es Salaam. Naye shekhe wangu Shekhe Ali Kizegero, huyu kule BAKWATA yeye ni katibu wa baraza la mashekhe la mkoa huu wa Dar es Salaam. Sasa huyu ningependa kumsimamisha kwa chewiki tu asalimie, akae, kisha nimtambulishe mwingine. Sheikh Kizegero, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia naye Sheikh Mtonga kajificha kwa watu huku, naye pia katika jumuiya yetu ni miongoni mwa wajumbe wa idara mbalimbali. Tukusimama Sheikh Mtonga na mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam BAKWATA pia. Sisi tuna vyeo vingi vingi, ukituona tupo huku lakini pia tupo kule, na tunafanya kazi zote kwa wakati mmoja na hatutetereki, hatuna wasiwasi, tumejipanga.
Asalamu Muhammad
Sheikh Mtonga, simama usalimie hadhira hiyo.
Assalamu alaikum.
Baada ya haya, naye mjumbe kutoka, huyu ni makamu mwenyekiti wa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, wilaya ya Kinondoni. Mzee wangu msimamo usalimie bwana.
Tanzania yetu amani. Mungu awabariki sana.
Baada ya kusema haya, kipaza sauti hiki bila kupeleka muda mbele, katika moja ya itifaki ambazo tunafundishwa ni kuto kuwaweka sana viongozi wetu hawa katika maeneo husika, ikiwa yale mambo ya kisheria yote yameshakamilika. Nimsimamishe makamu mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Mohamed Abdallah Mawinda, naye pia ndio mwenyeji wetu Amefiliwa na kaka yake katika eneo hili. Aliyefariki ni Bwana Saidi Abdallah Mawinda na yeye ni Muhammad Abdallah Mawinda. Hawa mtu na kaka yake, baba mmoja mama mmoja. Sheikh Muhammad Abdallah Mawinda, makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, wewe ndio utakayemtambulisha kiongozi wetu mkuu, lakini pia utampa moja kwa moja fursa ya kusema nasi katika muda huu, azungumze katika lile ambalo liko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi huwa alladhi arsala rasula bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, Waislamu wenzangu, wageni wetu wote, mimi nichukue fursa hii adhimu kabisa kuwashukuru na kuwakaribisheni katika hadhira hii tukufu, hadhira ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia na ameielekeza tuwe nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kipekee kabisa nichukue fursa hii kukaribisha Mbagala. Hapa panaitwa Mbagala kwa Wambili, hujawahi kufika shekhe mwenyewe, lakini kwa sababu ya ndugu yako mie umekuja. Pamoja na nyie, natambua uwepo wa ndugu zangu. Mimi kijana wenu ni mtu wa Dar es Salaam. Klabu yangu kubwa ya mjini inaitwa Saigon. Sasa wenyewe wamekuja wale pale, ukisikia Saigon, Saigon wale pale. Mheshimiwa, natambua uwepo wa shekhe wangu Shekhe Muharram Mkamba Muhammad. Shekhe, simama wako ni mtu wa Saigon bwana. Jamani, huyu mtu wa Dar es Salaam mwenzangu, unafahamu bwana, na katibu wetu Boy Juma Risasi, huyu ndo katibu wa jumuiya hii, mipango yetu yote anayo mzee huyu. Wasalimie bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na mwingine anaitwa Musa Shago Alhaji huyu. Shekhe, naomba wasalimie Waislamu wa Mbagala bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na huyu mwingine mwamba kabisa anaitwa Manzi, niseme hapo tu, ukipenda ita sio Yusufu Manji, huyu Yusufu Manzi, unielewe vizuri. Na kofia yake juu kwa inaonyesha yeye ni nani. Hebu wasalimie bwana.
Asalamu alaykum jamani.
Alaykum salaam bwana. Huyo ukimchaka anatoka rangi ya njano bwana. Mtanielewa tu. Na huko kushoto nako nitaongea taratibu taratibu baadaye. Tuna kazi hapa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadhara hii tukufu kabisa ya kwako. Kama alivyotangulia kusema katibu wangu wa jumuiya, tunapokuwa na wanazuoni wakubwa, sisi kazi yetu ni kusikiliza, sio kuongea. Lakini kwa sababu mimi ni mwenyeji hapa, watu wangependa kusikia, wangependa kuona kwa nini, mbona tunasikia JMAT kitu gani, hii habari gani? Kwa hiyo kidogo ni vizuri nikawafahamisha kidogo tu kwa niaba yako. Utakapokuja hapa utaweka mambo yote vizuri. Ndugu zangu, ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni jumuiya inayoshirikisha watu wa dini zote, lakini mahsus kwa ajili ya kumsaidia rais wetu wa nchi hii katika kutunza na kuendeleza amani ya nchi hii, ili kuondoa zile tofauti na sintofahamu za migogoro ya kidini baina yetu ambazo pengine zisingezuilika au kusingekuwa na vyombo kama hivi zingeweza kutuletea matatizo. Kwa hiyo kwenye jumuiya utakuta kuna Wakristo, Waislamu, wasiokuwa na dini, wa majara, watu wa kila namna wapo humu. Lengo letu ni moja tu, si kwamba sisi ni dini moja. Mle kila mtu ana dini yake bwana. Lakum dinukum waliya dini, kila mtu anaabudu anavyojijua mwenyewe na Mungu wake. Walakini kwa ajili ya amani ya nchi hii sasa lazima tukae pamoja, tuzungumze lugha moja ya kutafuta amani, kwamba wewe huwezi kuwa na amani nyumba yako hiyo kama hujampa amani jirani yako. Wewe huwezi kuwa na amani msikiti wako huo kama hujampa amani mwenye kanisa. Kwa Lazima mpeane amani ili kila mtu awe na nafasi ya kufanya anayolifanya, kwa sababu dini hizi hazina malazimishano. Kila mtu ataabudu kwa namna anavyoona, la ikraha fi dini. Sasa sisi kule tupo kwa ajili hiyo, kumwambia Mkristo aamini kwamba anaweza akaendelea bila yeye kumchukia Muislamu, na Muislamu naye aamini mipango yake inaweza kwenda bila kumchukia Mkristo, kwa sababu hivi vitu vyote hivi vinatukutanisha pamoja kwenye ardhi hii. Tunapokwenda kuzikwa, ardhi hii haichagui mimi Mgindo, mimi Mzaramo, wewe Muislamu, wewe Mkristo, wote tunaingia hapa hapa. Kwa hiyo hii mama Tanzania ndio mama yetu, na Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi yake kutufanya wote tuwe kwenye ardhi hii. Kwa hiyo lazima tuelewane, lazima tusikilizane, lazima kila mmoja alinde maslahi ya mwenzie. Ndio tafsiri kubwa kwa upana kabisa ya jumuiya hii, lakini kirefu zaidi atakuja mwenyekiti wangu wa taifa kuyasema mengine. Vile vile nitambue uwepo wa vijana wetu wa itifaki wa taifa. Ninawashukuru kwa kutuheshimisha, mmekuja mmetulindia mwenyekiti wetu. Huyu si mtu wa kipolepole, usitegemea mkute sehemu anatembea tembea tu kibwegebwege. Huyu sio wale mashia wanaogopa kushika bunduki. Huyu yeye bunduki si tatizo, ulinzi kwake muhimu. Lakini natambua uwepo wa mama yetu, mama wa maridhiano, bibi yetu Fatuma Kikdes, mratibu wa taifa. Natambua uwepo wake na kundi lote aliloambatana nalo, lakini natambua wazee wote waliokuja wakina mama waliokuja kumwani mama yangu Mwana Mwajuma binti Suleiman wa Marapa. Jamani, akina mama hatujawasahau, tunawashukuruni kwa uwepo wenu hapa. Bila nyie hili jambo lisingeweza kwenda. Mmefanya mambo makubwa tangu tulivyofikwa na jambo hili mpaka sasa hivi. Mimi cha kuwalipa na ndugu zangu hatuna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atafanya hivyo kwa niaba yetu. Basi baada ya kusema hayo, naomba basi hadhira hii kabla hatujaenda kwenye chakula iridhie kumsikiliza mwenyekiti wangu wa taifa, Sheikh Alhadi Daktari Musa Salum Al-Naqshbandi, nimsikilize kwa yale ambayo amekuja nayo kabla hatujaenda kwenye chakula, na tukawa tumekamilisha tukio letu la leo. Tuna vyombo vya habari ikiwepo chombo chetu cha Saadat, nacho tunakishukuru kinafanya kazi kubwa kwa ajili ya jumuiya na kwa hivyo kuipelekea taarifa kwenye jamii huko kutuelea. Wabillahi walii tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhabib falyatafaddal mashkura.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail almautu tuhfatu almu'min wa ba'd. Kwa hakika tumo katika msiba mkubwa wa kaka yetu Bwana Said Abdallah Mawinda ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchukua. Nichukue fursa hii kumpa pole sana bi mkubwa, mama yetu, mama marehemu. Nakumbuka nilikutana naye pale hospitali ya Temeke siku 4 zilizopita nilipokwenda kumtembelea mgonjwa. Lakini pia nikupe pole nawe makamu mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Muhammad Abdallah Mawinda. Ni msiba mkubwa na umehudhuriwa na watu wengi, wapenzi wa marehemu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimemsikia mwenyeji wetu Sheikh Mawinda akiwatambulisha wazee Wa Saigon, Sheikh Muharram, Mzee Boy, Kaka Musa Shago na mzee wetu Mzee Manzi. Lakini amesahau kunitambulisha kwamba mimi pia ni mwana Saigon.
Nimesahau. Nimesahau bwana. Allahu akbar. Nimesahau hivyo bwana.
Mimi mwana Saigon, kadi yangu ninayo, tena natembea nayo.
Kabisa.
Na Mheshimiwa Mufti pia ni mwana Saigon, na kadi yake wanachama nilimpelekea mimi kwa mkono wao.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mzee Manzi kama mdhamini wa BAKWATA naye alisaidia kumfanya Mufti awe mwana Saigon, na kadi niliipeleka.
Mwana Saigon. Naam.
Tunapotaja Saigon ndio watu wa mjini, na nataka kidogo niondoe shaka kwamba tunaweza kushangaa tuko kwenye msiba, mbona na mengine haya yanaingiliana sasa. Kwa hakika sisi tumeumbiwa huznun wa farah, kwamba si watu wa kuhuzunika wakati wote na wala si watu wa kufurahi wakati wote. Mambo mawili haya yanaendana, una furaha, una huzuni, una huzuni, una furaha. Kwa ile hali ya kutufanya tutabasamu kidogo, tucheke hapa na pale, ni hali ya kawaida ili kututoa katika majonzi na fikra za huzuni za moja kwa moja. Msiba ni jambo la huzuni, lakini baada ya huzuni tunaingia katika maisha mengine ambayo yanayoendelea. Almautu laysa nihayatul haya, umauti si mwisho wa maisha. Baada ya umauti kuna maisha mengine, hayatu barzakhia, maisha ambayo yenye kizuizi maalum ambayo yanaanzia kaburini. Bali kaburini kuna maisha yanaitwa hayatu barzakhia, huwezi kuyashuhudia yanayoendelea pale, lakini kaburi linaweza kuwa ni raudhatun min riyadil janna. Maiti marehemu akawa anaanza kunywa supu zake pale na juisi zake na neema zake pale pale kaburini. Na pia kaburi linaweza kuwa ni hufratun min hufari niran, mtu akaanza kupata kibano pale na mateso mengine. Huwezi kuyashuhudia kwa macho ya kawaida wala kipimo chochote kile. Sisi tunaamini hayo kwa maelekezo ya Mtume Muhammad. Alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari niran. Na hii ni katika imani ya kuamini mambo yaliyofichikana. Nu'minu bilghaib, katika jumla ya sifa za waumini wa Kiislamu, alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaamini mambo yaliyofichikana. Katika jumla ya mambo yaliyofichikana ni adhabu alqabr, ni adhabu ya kaburini na neema za kaburini. Tunaamini iko adhabu ya kabri na ziko neema za kabri. Ama kwa wengine hawa inda ahli falasifa, wako ambao wanapinga, wanasema Waislamu wanatishana tu hawa. Aliyesema kaburini kuna adhabu nani bwana? Wakafanya utafiti kwa watu ambao wanawajua ni waovu katika ulimwengu huu, wamezikwa, siku ya pili ya tatu wakaenda kuwafukua. Hebu tutazame jamaa, tulikuwa tunamjua sisi jambazi, mwizi, mlevi, mzinifu na kadhalika, muuaji, machafu yote sisi tunamjua. Wakaenda kufungua kaburi lake ili waone kuna alama ya kipigo. Wakamkuta jamaa yuko fresh, hakuna alama ya nyundo wala kibano wala nini. Wakatoka wanasema hakuna chochote bwana, Waislamu wanatishana. Kumbe wanasahau kwamba maisha ya pale ni hayatu barzakhia, huwezi kuyashuhudia kwa macho ya kawaida, kwamba ukimfunua marehemu wako utamkuta katika hayo unayoyafikiria, huwezi kuona. Ni maisha ambayo yana kizuizi maalum, na lau Mwenyezi Mungu angetuondolea kizuizi hiko tusingeweza kuishi.
Tusingeweza kuishi ingekuwa tunayasikia yanayoendelea kule makaburini. Kuna bwana mkubwa mmoja alishiriki maziko makaburini, mara akamwona mnyama mbuzi amekwenda kaburi fulani, kisha ameweka sikio lake kaannaha tasma, kama vile anasikiliza kitu. Thumma wallat fara, kisha yule mnyama akageuka anakimbia, alafu anarudi tena anaweka sikio lake katika kaburi, alafu anatoka anakimbia, alafu anarudi tena. Akaulizwa Sayyid juu ya hali ile kwamba kwa nini yule mnyama nimemwona katika sura ile? Akasema kwamba antum ma asma minhum, nyinyi hamkuwa wenye kusikia kuliko wao, kwamba wao wanasikia wanyama yale ambayo nyinyi hamwezi kuyasikia. Yaani yule mnyama alikuwa anasikia kinachoendelea katika kaburi lile, kitu ambacho mimi na wewe hatuwezi kusikia. Na lao Mwenyezi Mungu akituondolea hicho kizuizi, tukawa tunashuhudia yanayoendelea makaburini, ulimwengu usingekalika. Vilio na mateso kwa watu wabaya, tusingeweza kuishi. Lakini kwa rehema yake Mwenyezi Mungu amezuia sauti hizo na adhabu nayo inayoendelea kaburini tusiyasikie. Kwa hiyo kaburini kuna adhabu kwa watu wabaya, lakini pia kuna neema na kuna kheri kwa watu wema. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba umauti na uhai ili atujaribu ni yupi kati yetu ambaye atatenda matendo mema. Kwa maana kifo kitubadilishe, kifo kiwe ni mauidha, kiwe ni ujumbe, kiwe ni onyo. Tunabadilikaje sisi kupitia umauti? Tunaonyekaje? Tunazingatia? Au tukimzika mwenzetu tukirudi katika shughuli zetu tumesahau? Kwa maana sisi kama si kesho, kesho kutwa. Alislamu dinu ibar wa tafkir. Uislamu ni dini ya mazingatio na ni dini ya fikra. Ni lazima tubaki tukifikiri baada ya yeye ni nani. Mwenyezi Mungu ameumba umauti na uhai ili tujaribu, tutabadilika, tutaonyeka. Na umauti pia kumbe ni kiumbe. Ukisoma aya hii, alladhi khalaqa al-mauta wal haya, Mwenyezi Mungu ameumba umauti na ameumba uhai. Umauti nao ni kiumbe. Wa inna Allaha kataba al-fanaa ala kulli makhluqi, na Mwenyezi Mungu amefaradhisha kila kilichoumbwa ni lazima kife, kila kiishe ni lazima kiishe, na umauti nao utaisha. Uhai unakwisha kwa kuja umauti, lakini umauti nao ni lazima uishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameandika kila kilichoumbwa ni lazima kiishe. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaisha illa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yenye kubaki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema namna umauti utakavyomalizika siku ya Kiyama. Anasema yujau bilmauti yawma alqiyamati ala suratin kabshin amlah, yani umauti utaletwa katika sura hiyo siku ya Kiyama, utavishwa sura ya kondoo. Ule umauti utavishwa sura ya kondoo, alafu utawekwa baina ahli aljannati wan nar, kati ya watu wa peponi na watu wa motoni, utawekwa katikati, kwa maana atawekwa yule kondoo. Kisha watauliza watu wa peponi, atadhuruna ma hadha, mnajua ni kitu gani hiki? Watanyosha shingo zao, watasema naam, hadha almaut, ndiyo hicho ni kifo, ni umauti huo. Kisha watauliza watu wa motoni pia, atadhuruna ma hadha, mnajua ni kitu gani hiki? Watanyosha shingo zao, watasema naam, hadha almaut, hicho ni kifo. Mtume anasema fayumaru bidhabhin, Pataamrishwa achinjwe yule kondoo, kuashiria kwamba hakutakuwa na umauti tena baada ya siku hiyo. Atakapochinjwa ndipo litatolewa lile tamko min qibalihi subhanahu wa ta'ala lenye kusema ya ahla aljannati khuludun bila maut, enyi watu wa peponi kaeni bila kufa, hakuna kufa tena baada ya leo. Wa ya ahla an-nari khuludun bila maut, na enyi watu wa motoni kaeni bila kufa, hakuna kufa tena baada ya leo. Ahlu ljannati fil janna wa ahlu nnari fi nnar, watu wa peponi wakiwa peponi na watu wa motoni wakiwa motoni. Huo ndio mwisho wa mauti, kwamba nao hautakuwepo kwa sababu ni makhluqun, kwa sababu umeumbwa. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima yatimie, kwamba kila nafsi itaonja umauti, kullu nafsin dha'iqatul maut, kwa maana ya kwamba nafsi haifi hapo, inaonja umauti ili ibadilishe maisha. Nafsi haifi, inabadilisha mazingira, inakwenda kuanza maisha mengine. Ila lililopo ni nini sasa? Lililopo kwa hakika ni kujiandaa tu na kifo, hakuna lingine. Alistidadi bilmaut, kujiandaa kwa kifo, bitaqwa, kwa uchamungu. Na uchamungu maana yake ni kufanya yale ambayo ayapendayo Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake mbalimbali. Hiyo ndio lugha fupi juu ya uchamungu, kwamba kila mtu aone kwamba anaishi namna gani. Ndugu zanguni, kwa kuzingatia wakati, kifo chenyewe chatosha kuwa ni mauidha, wala hakuhitaji maneno mengi. Kwa mtu mwenye kufikiri atafakari, aone kwamba safari hii ni safari ambayo haina mmoja na wala haina taarifa. Unaweza kuondoka kwa kuumwa, unaweza kuondoka ghafla. Idhan tumwombe tu Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ambao tuliobaki, Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuishi kwa yale ambayo ayapendao na kuyaridhia, na atuepushe na yale ambayo yasiyompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na amrehemu kaka yetu Sheikh Said Abdallah Mawinda, ajalie kabri lake kuwa ni kiwanja katika viwanja vya peponi. Allahumma rabbana ighfir lahu warhamhu waskunu fil janna. Allahumma rabbana ighfir lahu warhamhu waskunu fil janna. Allahumma rabbana ighfir lahu warhamhu waskunu fil janna. Fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi. Allahumma ighfir ahla al-qubur min al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat innaka qaribun mujibud da'awat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shukran, shukran. Haya, sasa jamani, tunakushukuru Shekhe, kalima nzuri, hatuna maneno mengi kama alivyozungumza, imeeleweka. Mauti yenyewe ni mauidha, jambo limeishia hapo. Wewe ukishika hiyo tu kwamba Saidi Mawinda wiki iliyopita ulikuwa naye, leo hayupo, basi umeshawaidhika. Jamani, sasa ni muda, kamati yangu ya maandalizi, naomba mwanze kupita kwa watu, kila mtu alipokaa apate maji ya kunawa, mumpitishie na sadaka yake na maji ya kunywa, watu wapate riziki, tuende zetuni mazikoni. Upande wangu nadhani nimemalizia hapa, maelezo yangu yameeleweka. Si mnajua mimi nimefiwa, fiwa mtu ataanguka hapa, tuanze kulizana. Kwa hiyo mimi mniachie
Naam, jambo letu limekwisha kama tulivyokuwa tunaliombea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tuna matangazo mawili ndio tunafungia haya matangazo. Mheshimiwa Sheikh mwenyekiti wa jumuiya hii ya Amani na Maridhiano Taifa,
Kwanza tunapenda kukualika sisi watu wa Mwananyamala, tunapenda kukualika. Tunayo dua ambayo tumeiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa pumzi tarehe 6 ya mwezi wa 6, itakuwa sawa na mwezi 29 Ramadhani nini Dhulqaada mfungo pili. Dua hii mahususi hasa kwa makaribisho ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja na kuwaombea dua wenzetu mahujaji waliobahatika kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kuwaombea dua waliotangulia akhera. Tunakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa JMAT Taifa, tuwe pamoja inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la pili, pale kwa Koba jamani, tunao jambo la mwisho ambalo tunapenda kuambia wakazi wa Mbagala ambalo tunapambana nalo kuwapambania wenzetu waliolala pale katika viwanja vya akhera. Tunauzungusha ukuta ambao mpaka hivi sasa hauna mfadhili. Ni mikusanyiko ambayo tunayokutana, tunachokipata kinakwenda kufanya kazi nguvu, kazi ya ule ujenzi. Inshallah kwa muda huu kabla ya chakula, kina mama tutawaomba simame, mwana mama mmoja atusimamie hilo inshallah, tuweze kumpelea sadaka mwenzetu huyu aliyetangulia akhera, kumpelea sadaka mwenzetu huyu aliyetangulia akhera. Kina mama wote tunaomba sadaka zenu, akina baba tokeni makaburini inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leta chakula.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, wakati mnaendelea kula chakula, kuna tangazo moja kutoka taasisi ya Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation. Udoa wamemiliki chombo hiki cha Saadat Online TV. Mheshimiwa Mwenyekiti wa JMAT Taifa, hii ni Saadat TV Online. Ni chombo ambacho kimekuja kuwanyanyua Watanzania, kuwapa taarifa Watanzania waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunashukuru sana kwa uwepo wako, lakini kwa kukupa support tumefurahi sana, maana kimefika mpaka JMAT Taifa. Tunashukuru mwenyekiti kwa kukipa support. Lakini leo tumekutana naye mwenyekiti katika hadhara hii ya mazishi ya kaka yetu. Hakika Saadat Online imepata masikitiko makubwa sana, na leo hiko hapa, lakini kesho itakuwa sehemu nyingine. Mheshimiwa mwenyekiti, itafika ofisini kwako na itafika sehemu mbalimbali kabisa kuipa taarifa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Tunaomba sapoti yako Mheshimiwa mwenyekiti kupitia chombo hiki, lakini leo baada ya hapa tutaomba useme angalau hata neno moja inshallah kupitia chombo hiki. Asante sana. Nifuatilie mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, na pia tutakutana baadaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maji yenyewe kidogo. Anza.
Nimechanganyikiwa mimi jamani.
Tarudi tena.
Unakucheka hapo nasikika.
Mimi sionekani. Na yeye hapo kwenye tukio ndo anagandisha hapo hapo.
Nyie mkubali hii enzi ya ngurumo.
Hii ni wa ngurumo, hii enzi ya ngurumo.
Pita waombe hapa.
Waona sawa. Umeona sasa hivi kuchezea.
Mpaka ipatikane kwanza. Ungekuwa nayo hapo tungeangalia.
Umeambiwa tuchukue tena wala pilipili she. Kazi unayo leo. Alafu unazipeleka
Zinaruka Saadat TV. Search tu kwenye YouTube Saadat TV.
Mnaenda kusemaje? Tumefiwa na shehe wetu, ndio hivyo.
Sisi Jmat, hii Jmat, ndugu wa Jmat, mwenyekiti taifa, mwenyekiti wa mnani.
Tumulike vizuri na mpaka tuko msibani hapa jamani, tumefiwa na kaka yetu. Mbele yake.
Hii ni Saisi TV inaitwa Saadat TV. Uangalia humo utakuta Saadat TV. Saadat TV. Pia. Saadat ukisearch kwenye YouTube ndio unaona haya mambo kwenye YouTube. Hata hapo sasa hivi inaendelea.
Hapa ndo tunanawa jamani, tunataka tule, tumefiwa. Tuko msibani.
Mbele yake nyuma yetu. Ila
Kila nafsi itaonja umauti wake.
Amuondolee adhabu za kabri na ampe kauli thabiti.
Inna lillahi. Ndio hivyo, tumefiwa na kaka yetu. Kaka mtafute basi baba.
Ona basi kule.
Inatosha kwa leo.
Anadandia gari kwa mbele.
Ambia tengeneze, ikiwezekana simamia hilo. Tengeneza, alafu tutawapa maelekezo wafanye nini, wasiliana na wewe. Kuna huyu jamaa anaitwa nani? Jina lako?
Nimesema turudi mchangani.
Ni kweli kabisa.
Watu wameipenda ile?
Kabisa kabisa. Kabisa. Kwa hapa nimebanwa hapa.
Bana.
Kuna amani. Sasa sisi kwa jambo letu mara muda kuna ni kwetu kule kule. Ukumbini ndio
Saadat. Saadat TV, mashaallah. Allah ibarik fikum. Yani TV nzuri inafanya kazi nzuri ya khidma, tena ya kijamii, ya mambo yanayohusu nchi yetu, taifa letu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ni kazi nzuri kuangalia mahusiano, kuangalia amani ya nchi yetu, lakini na hasa upande wa dini yetu ya Kiislamu, kuhudhurisha, kuripoti matukio mbalimbali yanayohusu Uislamu na Waislamu ni jambo jema sana. Mimi nawatakia kila la kheri. Saadati, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndio ukaingia.
Sawa.
Shwari.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bendera. Sema tusiogope ndugu yangu.
Tangazo muhimu kwa wanaume wote ambao hawana udhuru, sogee hapa kwa ajili ya kusalia jeneza, na kina mama wote utulivu patikane.
Tosha.
Pia inatangazwa kwa niaba ya ndugu, kama kuna mtu anamdai marehemu, kama kuna mtu anamdai marehemu au kuna mtu anadaiwa na marehemu, mara moja aje amuone Sheikh Mohamed Mawinda sasa hivi, ili tujue namna ya kurudishia haki yake au yeye kurudisha. Akina mama tunaomba mnyamaze, wakina baba tuje hapa kwa ajili ya kuswalia maiti wetu.
Nachukua pale. Kule nachukua kule. Nachukua kule kaburi mbona umesema?
Salatul janaza fa'tabiru ya ulil absar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر له وارحمه واجعل مثواه الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم آت كتابه بيمينه فاجعله إلى جنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنه نزل بك وأنت خير منزول به، وأصبح فقيرا إلى رحمتك وأنت الغفور الرحيم. واغفر له وجاف الأرض عن جنبيه، واغفر له وجاف الأرض عن جنبيه، واغفر له وجاف الأرض عن جنبيه برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Jeneza liwekwe pembeni pale tuswali.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
حقا لا إله إلا الله محمد رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. تقاربوا للصلاة ويرحمني ويرحمكم الله، استقيموا واعتدلوا وساووا صفوفكم فإنما تحية الصفوف من تمام الصلاة. Waislamu, tunyoshe safu, namna nzuri ya kunyosha safu ni kidole chako cha mwisho kugusana na mwenzio, na usiache mwanya kati ya mtu na mtu. Wasalli bilkhushui watumanina kaannaka la satusalli ba'da huna fa inna al-ajala biyadihi llah. Allahu akbar, Allahu akbar. Samia Allahu liman hamid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Samia Allahu liman hamid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Samia Allahu liman hamid. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Samia Allahu liman hamid. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka bismillahir rahmanir rahim, bifadli bismillahir rahmanir rahim, wa bimanzilati bismillahir rahmanir rahim, wa bihaibati bismillahir rahmanir rahim, wa bihaqqi bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Haya, tunakwenda makaburini. Tafadhali Mawinda, utaingia kaburini kwa ajili ya kumsindikiza kaka yako kwa niaba yako. Haya, Yasini Matenga, Sheikh.